Fungu la 7, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Neno la Mungu linatuambia wazi kwamba tuombe, na huyu ni Bwana Yesu mwenyewe alituhakikishia kwamba tuombe tutapata, tutafute tutaona. Kumbe mke mwenye maombi, mke muombaji, maombi yale yatamlinda mume wake dhidi ya maovu. Omba. Neno la Mungu linatusisitiza sana katika maombi. Tuombe kwa sababu katika maombi kuna nguvu kubwa, kuna uzoefu wa nguvu ya Mungu katika maombi. Lakini pia tunaweza kusoma fungu la Wathesalonike 5 na fungu lile la 17, na neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Kama kuna jambo ambalo mwanadamu angeweza kulifanya ni kuomba bila kukoma. Ingewezekana hata pumzi zetu ziwe ni kuomba, kuomba, kuomba. Neno la Mungu linatuambia kwamba tuombe. Mwanamke anayeomba si yule anayeomba wakati wa chakula, si yule anayeomba eti wakati wa kwenda kulala anaogopa wachawi. La, ni muombaji. Kama ambavyo ndugu zetu wengine wana alama kwenye paji la uso kwa ajili ya maombi, mke Mkristo apaswa kuwa na alama kwenye magoti yake kwa ajili ya kuomba. Unaomba nini? Unamwombea mume wako, unaomba afya yake, unaomba kwa ajili ya uchumi, unaomba kwa ajili ya kulindwa, moyo wake ulindwe na maovu. Mwanamke anayeomba yuko tofauti na yule ambaye haombi. Wanawake, unapoomba, Biblia inawaambia wanaume